Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's
Mama ikikuteka sasa
Iko dark black. Iko dark black. Na dark yellow. Na orange. Zote.
Dark orange, dark yellow,
Tutapata?
Acha nianzie. Pink, white, dark orange.
Pink, white, dark orange.
Yeah, hii ni city ya tatu na lazima tupate. So hello, good people. Kwa hivyo mko salama? Sisi tunakula mandizi hapa. Taikuna amenunua mandizi.
Nimetoka
Akanigawia tatu hapa ndio nakula.
hivi,
Hata yeye pale nyuma, hata yeye pale behind the scene naona anaifinya kuifinya. Tuko njaa, hii ni city ya tatu kukuja kujaribu kutafuta couples.
White,
Ah, mlikuwa hapa, mlikuwa hapa kwa blue.
Na hawaonekani.
Sasa uko dunia gani?
Dark, dark, white.
Nilikuwa nimesema.
Hawaonekani.
Ulikuwa umesema pink, white, dark, dark orange.
Nilikuwa nimesema pink, white, orange.
Lazima.
Sawa, kuja.
Lazima tutaona.
White, dark orange.
Sasa cheki wewe umekanyaga
Pale kuna wamama wanacheza, sijui wanacheza ball.
Acha turudie tena.
Eh?
Wewe.
Wewe umekula mandizi za dhati.
Si wewe umenibaia. Wewe.
Za 130.
Tuone venye mambo itakuwa. Leo tumetega hapa, tumetega hii side, tumetega hii side. Side yote watakuja. Tulisema akikosa kuja hii tuingie door to door. Tunawaingia kwa nyumba tunakiwauliza mnapendana?
Sasa uko dunia gani?
Eh? Ni kama taanza kwenda door to door kama evangelism. Unaona venye watu wa Jehovah Witness huenda? Wanaenda kila mlango akibisha, hata sisi tutabisha tunawaambia tunawapea pesa.
Tuanze na hiyo timu kwa
Ngoja tuone. Kitu tunajua ni eti Mungu hawezi kubali tulale njaa.
Wallahi. Hicho cheni crazy.
Shida hata ni jua.
Orange,
Shida hata ni jua.
black, orange.
Inakuchoma, inakuchoma. Sasa mimi na niko kofia, wewe una kofia na wewe unasikiaje?
Mimi niko nayo. Twende uone.
Mungu siasaidie. Mungu atusaidie tupate couple. Mnatuombeanga tunapata couples. Tunasaidia watu. By the way, before to post hizo videos, hizo za mnaonanga tumepost ikwangi ya kwanza. Tunakuwa tumejaribu kama tano. Wengine unapata wamevuruga hata hawataki kumulikwa. Wengine wanakataka eh?
Huyu mama Kim hapa anapeana story.
Nimeona. Hali couples. Acha tuone.
Huyu haya kai kwa bwana wengi.
Amesema hivi.
Ama ni brother na sister.
White.
Amesema pink, yellow, pink, blue. Amesema
Pink, white,
blue.
Pink,
Hawa ni couple sawa.
white,
Acha nisimame nikuwe kazi. Wanaonekana ni wazee, sijui kama atanisikiza na hii kamili yangu.
Orange, yellow.
Hello. Hello. Habari yenu?
Nzuri, nzuri.
Niko salama.
Salama baba.
Mko salama? Mnatembea? Mimi naitwa Elvis.
Nimekuwa hapa kuna hata njia nilikuwa natafuta, hata nilikuwa niulize huyu jamaa. Lakini mkafika mbele yangu.
Ehe.
Nilikuwa nauliza njia ya kwenda mahali sijui kunaitwa kwa chief wa sublocation hii.
Kwa chief. Ah, kwa chief tateremka hivyo. Ah, hii njia.
Aje?
Kwenda hivyo.
Gani?
Hii njia.
Naona mbili, kuna hii.
Usiingie hivi. Uteremke na hii barabara.
Hii ya straight.
Hii ya straight. Ukifika pale kwa gorofa ile iko pande hii, pande yako ya ni right.
Gorofa gani? Hii ya right.
Hii ya right. We enda na hiyo mkono utapata ofisi ya chief hapo.
Hapo ndio kwa chief.
Hapo ndio kwa chief.
Mumepitia hapo nyinyi? Mmejua ni nini iko kwa chief leo ama hamjaambiwa?
Ah, hatujaambiwa.
Kuna pesa inapeanwa
Na nani?
serikali. Ama mjasikia hiyo?
Hatujasikia hiyo.
Sasa ndio maana tunaenda. Nimetuma pale, kuna couples ambao wameitwa pale. Wanapewa pesa.
Si hata si ni couples.
Anyisi couples.
Ah, huyu ni mzee wangu. Huyu ni mzee wangu.
Mzee ni wewe mzee mwenye boma.
Hii boma ni hii ni bibi yangu.
Kuna pesa inapeangwa pale. Sijui kama umesikia hiyo.
Hatujasikia.
Hatujasikia.
Hata kuna posters zenye serikali ilikuwa imeweka kwa post za stima. Sijui kama hii post iko. Acha niangalie. Hamjaona kwa nini? Ama hawakuweka huku. Kuna posters zenye zimewekwa kwa post. Serikali inapeana pesa. Forum ambayo inaitwa Linda Familia. Hii ni forum ambayo serikali imekuja nayo. Nataka niwajulishe nyinyi, naona ni ya kwamba hamjui. Hii ni forum ambayo serikali imekuja nayo, kama venye kuna SHA, kama venye kuna Linda Mama. Sasa imekuja na forum nyingine inaitwa Linda Familia.
Familia.
Wanakuja, wanashika familia. Wakishajua nyinyi ni familia, wanawapea boost ya elfu ngapi? 2500. Mkisha apply mara ya kwanza, mtakuwa mnapewa 2500 kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kama nyinyi ni familia. Lakini kama nyinyi si familia, hiyo hamwezi pewa.
Sisi ni familia na tunaweza hitaji hata sisi.
Mzee, wewe ni mzee wa huyu?
Tunaitaka.
Mkosho nyinyi ni familia. Mnataka kupata hii pesa?
Si ni bibi yangu.
Mnataka kupata hiyo pesa?
Haki, tuko na shida by the way. Hata ukiona tukitembea hivyo tulikuwa tunajiuliza venye tunaweza pata kakitu juu leo hatujapata kibarua, sisi tunafanyaga kibarua.
Oh, mnafanya vibarua.
Anafanyaga kibarua ya mjengo na mimi nafanyaga ya kufua nguo.
Oh.
Sasa leo hatujapata na tuko na watoto.
Mlikuwa mmeenda nyumbani ama mlikuwa mnaelekea wapi mkienda hivi?
Tulikuwa tunaelekea na hapa kuna mahali tunakunywaga kasupu.
Oh, kale kasupu ka miguu.
Ka miguu.
Kale kenye nasikia kanaongezeanga calcium kwa mwili.
Calcium, unaona huyu mzee wangu anataka kasupu.
Anahitaji power.
Anahitaji power.
Ni ukweli, ni ukweli. So mimi nimekuja, nilitumwa na serikali, hata gari nimeipaka kule. So nikakuja hapa nauliza njia, watu wanasema mara hawajui kwa chief. Wengine wanakosa kuniambia, hata nyinyi wa kwanza kusimama kuniambia, mumeniambia kwa ile kona nipige hivyo.
Ile kona.
Sasa sijui kama tunaweza andamana nyinyi pale ama niwamalizie tu hapa tufanye hiyo interview mbio mbio mpate pesa.
Unaweza tumaliza ikiwa tunaweza pata hapa. Haina shida.
Mzee, wewe unaonaje?
Ni iko, ni hiyo. Ni hiyo.
Umesema wewe ni bwana ya huyu.
Hii ni bibi yangu.
Mumeoana kwa miaka ngapi?
Kama miaka 20 hivi.
1 2 3 10 20. Ah, nyinyi ni familia.
Tumemaliza hii. Hata tuko na watoto.
Nyinyi ni familia. Hata mko na watoto? Hiyo ni baraka ya Mungu. So kama mko ready kuchukua hii pesa, naweza wapatia, sababu pia mmenifanya favor ya kuniambia njia. Ni watu wengi wamekataa kuniambia. Na kama mmeniambia hivyo pia mimi, sababu hii pesa si yangu, ni ya serikali. Hakuna haja niwafungie mibaraka.
Kweli.
Na mnaweza pata labda inaweza nunua nyama ya siku moja. Labda hata inaweza fanya kitu 1 2 1 2, unaona? So kama mko tayari, mimi pia niko tayari kuwapatia hiyo pesa.
Kweli.
Na inakuwa kitu rahisi, ka interview tu. Bora ka interview kadogo, serikali ijue ni ukweli nyinyi ni couples. Ikishajua ni couples, pesa inawekwa tick.
Sawa. Sawa.
Sawa, tuko tayari.
Mnaona aje?
Iko sawa.
Nataka niwaambie tuko na kamera. Unaona? Sababu serikali inapenda mambo ya uwazi, mambo ya kweli. Hii pesa ikipeana, lazima waone kule kwa ofisi ni ukweli ulipee familia.
Familia.
Na ndio maana unaona yule jamaa kwa pale, unaona yule jamaa mwenye pale kwa pale anachukua mkono hivyo karasta. Mwenye kwa karasta hivi tumesimama. Huyo ni yeye mwakilishi wa serikali. Huyo ni yeye anachukuanga picha, anatumia video, anatumia nani? Wakubwa. Wanaona ni ukweli tulipata kapo moja na tukawapea pesa. Lakini kwa ruhusa yenu lazima mtukubalishe.
Muonekane.
Ehe.
Kama nyinyi ni couples, mkubali mseme ni sawa, tumekubali tuchukue video, wakubwa waonyeshwe, pesa tutumiwe, sababu pesa haiwezi tumwa kama hawajaona.
Ehe. Okay.
Mnaona aje?
Si tuko tayari.
Mama amesema ako tayari.
Tuko sawa.
Na wewe daddy?
Tuko sawa.
Kama mko sawa, tunaweza uliza director pale tutasimama, atuambie director tusimame wapi? Oh, tuketi. Ah, tunaweza keti. By the way, hata hawa ni my dad na mom. Wasichoke sana, wewe utaketi hapa, mzee aketi hapa, mimi niketi katikati yenu.
Oh, wewe utaketi katikati.
Mimi nataka nikate katikati yenu.
Ehe.
Ndio tuweze kuongea kiasi. Unatuona vizuri?
Eh.
Director. Asante sana. Ningetaka niwaweke hii kitu.
Ehe.
Hii kitu ni ya sauti. Hii ndio inachukuanga sauti ambayo tunaongea, inatuma kwa kamera. Nayo kamera inatuma kwa wakuu.
Kwa wakubwa.
Ndio sasa wasikie mkiambia ni ukweli, mkikiri ni ukweli, nyinyi ni familia, sababu serikali waidanganyo. Kama nyinyi si familia, heri mniambie ukweli. Hii pesa ni ya Linda Familia peke yake. Unaona, si ya watu wengine. Kama nyinyi si familia, niambieni nyinyi si familia. Mnaona aje?
Sisi tuko tayari juu sisi ni familia.
Sawa. So unaweza kuweka hii. Sasa nikuweke hii mama. Alafu daddy nikuweke hii. Alafu vile nimewaweka sasa hivyo, ningetaka niwapee chance.
Ehe.
Niwajue, nijue jina yako, nijue jina yako. Alafu nitauliza tu maswali tu chache tu. Maswali tu chache tu ya mlijuana lini hivyo, labda maswali tu kiasi. Mko ready?
Tuko sawa.
Tuko ready.
Acha nianze na my mom. Wanasemanga ladies first. Mom, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Muthoni.
Unaitwa Muthoni. Asante sana ma'am. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mzee.
Unaitwa Mzee. Mzee nani? Ama mzee tu?
Mzee Mzemba.
Mzee Mzemba. Hiyo ndio jina yako. Anaitwa Mzee Mzemba.
Mzemba. Kwao ni wa pande ya Kitui.
Oh, yeye anaitwa Mzee Mzemba. So wewe ni Mrs.
Mzemba.
Ehe. Na mimi naitwa Kimani.
Kimani.
Kimani Ngaruiya. Hiyo ndio jina yangu. Asante sana Muthoni na Mzemba. Ama mimi mtanikubalia, sifai kuwaita na majina yenu. Wewe ni my mom na dad. Mtanikubalia na waita mom na dad, si ndio?
Kweli kweli.
Mimi najua mko na watoto. Mko na watoto by the way?
Tuko na watoto.
Wangapi?
Tuko na watoto wanne.
Mko na watoto wanne? Wa kwanza first born ako how old?
First born ako na 25 years.
Na ndio maana nasema nafaa niwaite mama sababu pia mimi niko 25. Second born ako?
Second born ako 22.
Third born?
Third born ako 17.
Fourth born? Last born?
Last born ako na 9.
9 years. Ni kweli ni familia nzuri. Ni mmebarikiwa na wasichana wangapi, wavulana wangapi, ama wote ni wasichana ama wote ni wavulana?
Mvulana ni mmoja, wasichana watatu.
Ni baraka. Hiyo ni mali yenye italetwa. Mzee wewe unangoja tu mali. Mali ya watatu. Ifike uletewe. Ni kweli ni baraka, si ndio? Hizi si zile siku zenye ati kitabu ulikuwa unasikia sijui ati ukipata wasichana wengi ati ufurahii. Ati unafaa kupata vijana. Siku hizi mtoto ni mtoto. Ukipata msichana unashukuru. Ukipata kijana unashukuru.
Nashukuru.
So hiyo ni baraka yenye mko nayo kupata wasichana watatu na kijana mmoja. Unaona? Mungu abariki hawa watoto wapendwe na Mungu na wazidi pia kupendwa na watu venye Yesu Kristo alikuwa, si ndio?
Amen.
Sawa, nimefurahia kujua mmeoana na mko na watoto hawa wanne. Swali lingine ni katika ndoa yenu ambayo mmeniambia mmekaa kwa miaka mingi, kuna changamoto ambazo mnakuanga nayo, sababu serikali inatakanga kujua ndio maana imeleta Linda Familia. Inataka kujua ni changamoto gani familia zinapitia, ni changamoto gani mnapitia kwa mapenzi yenu. Nitaanza na daddy. Daddy, ni changamoto gani wewe unapata katika familia hii ambazo wakati mwingine za kupata? Sababu mimi najua hakuna familia yenye inanga changamoto. Ni changamoto kama gani unapitia?
Ni shida tu.
Shida ya pesa.
Ya pesa, ni shida ya pesa.
Shida ya pesa.
Natafuta pesa na ipatikani.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Wewe umeniambia wewe ni fundi.
Hakuna pesa.
Na hawa watoto wako wamesoma, si ndio?
Wako wanasoma.
Wanasoma, unajikaza na wao.
Huyu mkubwa amemaliza shule.
Asante. Huyo mwenye ako 25 amemaliza form 4 ama amemaliza hadi university?
Eh, eh, amemaliza form 4.
Sawa sawa, sitaki kujua vile mnapanga hapo baadaye. Wewe umesema ni shida ya pesa. Mami, wewe ni shida gani ambayo mnapitia katika familia yenu, katika ndoa, katika maisha ya ndoa, ni mambo gani mnapitia changamoto?
Changamoto sasa ni hiyo ukosefu wa pesa na ukosefu wa kazi.
Yes. Ukosefu wa kazi.
Juu sasa watoto wako shule sahii wamefunga, wanahitaji mambo mingi kukula, unaona wakiwa nyumbani. Sasa changamoto sana ni pesa.
Changamoto ni pesa.
Juu sasa kazi zimekosekana, vibarua ndio hizo hazipatikani, unaona.
Yes.
Lakini kwa boma sisi hatuna shida.
Oh, kwa boma, mambo yenu ya kiboma haina shida.
Haina shida isipokuwa unajua ikosangi ile, lakini sio hiyo kubwa ati itafanya mpaka watu wa nje wajue. Hapana.
If I may ask, kama naweza wauliza, katika mapenzi yenu ambayo mmekaa, mniambie mmekaa kwa muda ambao unatoshanaje? Miaka 20 na nimesikia mkisema 20 na.
Nika 20.
Kwa hiyo miaka 20 na mshawahi kosana? Mshaijipata mahali ambapo mmekosana na bibi yako? Wewe ushaipata mahali umekosana na bwana yako? Mimi mshaijipata mmekosana? Hebu niambieni.
Kukosana hiyo inakuanga.
Oh, mnakosananga.
Watu wakiwa pamoja, ai hiyo inakuanga. Tunakosananga lakini sio ati tunashindilia hapo kwa kukosana, tuna solve then tunasonga na maisha.
Naweza wauliza hivi. Mshawahi kosana daddy? Mshawahi kosana your wife? Hata inafika to a point yake kurudi nyumbani ama sasa kukuacha anaenda, inabidi muendee kwao. Ishaifika hiyo point?
Hapana, tujapika hiyo mahali, hajaenda nyumbani.
Oh, kwa miaka yenu yote ambayo mmekaa pamoja mama, hujawahi rudi nyumbani ya sababu mmekosana mzee?
Hapana.
Wow. Hiyo ni nzuri. Ni njia gani nikataka niwaulize. Unajua pia serikali atakanga familia zinasaidiana. Sababu kama saa hii familia ambayo nimetoka kupatia pesa wameniambia wao after 3 months lazima wakosane. After 3 months lazima wakosane. Ningetaka pia tunajifunza pia. Pia mimi ni mdogo. Ningetaka nikifika mahali umefika, pia mimi nisikuwe nafukuza bibi. Ni njia gani mnatumianga kutatua shida zenu? Sababu ushaniambia huwa mnakosana hivi, mnapata mko na matatizo. Ni njia gani mnatumia kutatua shida zenu ama kutatua changamoto zenu?
Sisi ile njia tunatumianga, tunakaa, yani tukikosana tunakaanga pamoja, tunaangalia hii kosa imeingilia wapi na sababu ni gani. Sasa tunarekebishana sisi wenyewe, tunaongea hiyo sasa, tunamaliza na tunaendelea na life.
Mnaongea, So hata mzee hajawahi fika mahali kwa kutumia ile njia ingine ambayo inaitwa violence method, yani anaona umekuja sana na anaamua kutumia ngumi.
Ameamua lakini hakuniekelea.
Haikuwezekana, ulimwekelea ama?
Asikumweke.
Mzee ushaiamua lakini haikuwezekana.
Si
Mimi najua hiyo ni mambo ambayo inapatikana kwa familia.
Inapatikananga hiyo.
Ni ukweli. So mimi naona mnapendana na mimi najua kwamba ni kama hata mshapita mtihani.
Tunapendana.
Mshapita mtihani.
Okay.
Naona mmeniambia changamoto zenu. Mmeniambia kwamba nyinyi huwa mpigani, huwa mnatatua shida zenu kupitia njia ambayo inafaa. Unaona, ningetaka kuwauliza swali. Niwaulize swali. Saa hii najua umeishi hiyo miaka 20 na niwaulize swali sasa rahisi. Kwa miaka ingine mzee, niwe nitaki na wewe. Kwa miaka ingine ijayo 10, miaka 10 ijayo, miaka 10 ambayo inakuja, ungependa mkue wapi na bibi yako? Ama ungependa nini na maisha yenu ya ndoa na bibi yako?
Nahitaji kazi tu. Nikipata kazi mzuri atajipa na mimi nijipe.
So acha nikuulize mzee, umesema unafanya kazi ya mjengo. Unafanya kazi ya mjengo kama fundi ama kazi ya mjengo kama mtu wa mkono?
Mimi ni fundi.
Wewe ni fundi. So unaweza taka kupata kazi ingine. Na si uko na kazi ama unaweza taka kupata kazi kama gani?
Sina kazi saa hii.
Oh, yani ile kazi ni yenye unapata Ikikosa. So wewe in 10 years to come unapenda ukuwe na kazi yako ambayo utakuwa unalisha nayo familia bila tatizo yoyote.
Kabisa.
Bila ati kusema leo nimekosa kazi, bila kusema leo nimerauka nikaambiwa nienda nyumbani. Yaani kazi ambayo utakuwa unapata shilingi yako kila siku. Na iwe hivyo.
Iko.
Na wewe mami, 10 years to come, unaweza taka kujiona wapi kwa maisha yenu na dad? Unaweza taka kukua wapi miaka 10 ijayo?
Acha niseme naweza penda kuona familia yangu tukikaa mahali pazuri, tukitoka kwa rent, tuko kwetu, tumejenga mahali petu.
Yes. Yes.
Hiyo ndio na watoto ndio unajua watoto wana grow, ndio wanapata wakitoka na huko shughuli zao wanajua wazazi wako mahali fulani, nyumbani kwetu ni hapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yes.
Hiyo ndio ningependelea sana.
So 10 years to come unaweza taka mkikaa mahali ambapo hamulipi fee, hamulipi rent.
Hatulipi rent,
Hakuna mtu ambaye anakuja kubisha usiku.
kubisha usiku, kutuharass, hiyo.
Yes. Mimi ningetaka mahali ambapo pamefika ni kama mshapita mtihani, ni kama msha qualify kupata hii pesa.
Okay.
Kitu ambayo moja imebaki ni moja tu imebaki tu kitu moja, na hii kitu moja ni ya kujua kama ni ukweli venye umesema unampenda na yeye venye my mama amesema anakupenda, tujue kama ni ukweli. Na siku hizi mami, vitu mingi zinafichwa kwa simu. Unapata maovu mingi sana inafichwa kwa simu. Wewe acha kujua hapo unaonyeshana kasusu. Unasikia? Inafichwa kwa simu. Unapata watu wana communicate kwa simu mambo ambayo haifai. So tumefika mahali ambapo ni kwa kuconfirm, tujue ni ukweli, mama hakuna kitu anaficha kwa simu, na wewe dadi hakuna kitu unaficha kwa simu. Tuweze kupatiana simu, niweze kuzipatiana pale, zipigwe signature. Yule ni mkubwa, simu kwambia ile mwakilishi wetu, yule tu akisign tu hivi, angalia hizo simu aone ni zenu, itakuwa tu sawa. Mama, unaweza nipee simu yako?
Na yangu haina shida, ndio hii.
Asante. Dadi, unaweza nipee yako?
Ai, ya nini sasa?
Simu inakuwa ya kuconfirm, tujue kama ni kweli venye umesema unampenda, kusikuwa hata kuna kamtu kengine hapa labda kana nikashungo.
Simu. Ai.
Unajua
Hapana, simu yangu haina kamutu kengine.
eh?
Simu yangu ni yetu, hakuna kamutu kengine.
Na si nasema sasa tunafaa tukuwe na confirmation, tu confirm, tujue kama ni ukweli venye wewe unasema ni ukweli, tujue kama venye mami anasema. Unaona yake venye amenipea haraka pia anajua hakuna kitu,
Si upeane simu tupate hiyo pesa.
Hata yangu hakuna kitu.
ama uko na bibi mwingine ambaye umeficha.
Hakuna bibi mwingine.
Kama hakuna mwingine, mimi
Bibi ni huyu tu.
na unipe simu tu confirm. Hii ama mama nikurudishie simu
Hakuna bibi ingine, bibi ni huyu.
Hapana, wewe peana simu tupate hizi pesa.
ifike hapo. Hebu ongea na bwana hapo dakika 5.
Peana simu wewe tupate pesa. Unajua sasa usipopeana simu hatutapata pesa wewe, na unaona leo hatuna namna. Si unaona wewe ulikosa kibarua, mimi sina kibarua. Na sasa unaona tumepata msamaria mwema, ni kama Mungu ametutumia msamaria mwema.
Sasa simu yangu ndio hii, haina nini?
Haina nini?
Haina shida. Simu yangu iko sawa.
Peana. Peana.
Nipe.
Haina nini, lakini wacha nimupee tu.
Lakini nini?
Haina shida mzee.
Mpatie.
Hata hakuna kitu kubwa nitafanya. Mimi nitapelekea yule mwakilishi aweke kwa system assign. Akishasema ni sawa, anirudishie tuangalie mahali. Kwa nini mzee
Na kwani uko na stress?
Simu utampata.
umeanza kupata stress? Eh?
Simu ni yeye utapata hapa.
Sawa sawa. Acha nipeane ifanywe mambo kadhaa, si ndio?
Tupate hiyo nini?
Meanwhile, nikienda kupatiana before ni sign, sababu pia mimi lazima niweke fingerprint pale. Naweza wapatia dakika 2 moja. Unajua mimi najua kuna kitu inaitwa kukumbuka ujana. Kuna jinsi ambavyo mlikuwa mkianza, ulikuwa unamwambia maneno matamu, alikuwa anakuambia maneno matamu. Saa hizi anakuambiaga maneno matamu, ama anamkanga akiwa amechukua nyundo, anachukua ile tarimbo.
Saa hii ni kama mambo nimechange juu ya mashida.
Na sinaona sasa hii wakati nawapatia wakati ambao sijui kama mtawahi uona tena, dakika 2 tu. Kumbuka ujana wako, mwambie I love you. Yeye pia kwambia I love you, mwambieni maneno matamu. Hata ikiwezekana hata hug nitafurahia nikiona.
Hiyo atanipea. Unaona akipata pesa, hiyo haki atanipea.
Kwanza sawa, ambianeni maneno matamu, hug itakuja after pesa, si ndio?
Kwa pesa
Mwambie maneno matamu, akwambie maneno matamu. Nipatie mwakilishi hizi simu.
Ehe.
Asante.
Sawa.
Wacha.
Hata sitaki kusikia, mwambiane tu nyinyi wenyewe.
Tunaambiana.
Wacha ni unaona, ndio maana nimekwambia tutoke kwa nyumba sasa, tungepatana na huyu msamaria mwema. Na ulikuwa unakatalia kwa nyumba. Sasa ulikuwa unakatalia kwa nyumba. Hii pesa tungepata. Unaona hatungepata pesa. Ndio nakwambianga hata tukikosa kibarua tutokelezee kwa barabara, tuache kukaa kwa nyumba. Unaona?
Sasa wacha tuseme ni Mungu tu. Mungu ametusaidia.
Na juu mimi nakupenda ndio maana sitaki kukuacha kwa nyumba. Naona?
Oh, pole.
Ndio maana nakwambianga tu mtu, unajua ukikaa kwa nyumba utapata nini? Lakini ukitokelezea hivyo kwa barabara, ai, utapatana na msamaria mwema. Si unaona venye nakwambianga? Sasa tutapata hizo za Inua Jamii. Si ndio? Si maisha itakuwa mzuri hata tukipangwa hizo 2,000.
Tukipata pesa.
Sio rent tumetoka kwa rent.
Itakuwa sawa.
Tutakuwa tukilipa rent. Unajua leo watoto watafurahia aje. Wamepata unga. Na kweli umeshikwa na stress juu ya simu?
Simu? Simu hakuna shida.
Na kweli umeshikwa na stress?
Hapana, simu hakuna shida.
Si nimeshindwa una si hawezi potea nayo. Si wako pale.
Simu yangu.
Mumemaliza ama kwanza nisikaribie?
Ah, tuko sawa.
Sawa sawa. Yako ndio kwanza imerejistiwa. Nataka nianze na yako kabla niangalia mzee. Si ndio? Mzee utanisaidia hii nini kipaza sauti. Si ndio? Nataka kuangalilia. Unauzanga simu ya mama? Unaiangalianga. Unajua hii simu zitakuwa zimebeba mambo mengi sana dadi.
Lakini mimi siangalii simu yake.
Oh, uangaliangi?
Iliangaliangi mimi.
Ehe. Leo naomba nikuangalilie. Tujue venye mambo iko, si ndio? Nataka tuanze na upande wa WhatsApp. Unaona? Hata hajaweka pattern. Wewe wekangi pattern mami?
Hapana.
Na simu, siku moja simu ikiibiwa ama uogopangi?
Ah, siogopangi.
Lakini nasikianga hata ibiwe ikiwa na password lazima itawatatoa.
Lazima watatoa.
Ni kweli. So ni kumaanisha hata hakuna kitu naficha, lakini acha tu confirm, si ndio? Tunaenda kwa mimi nataka kuanza na WhatsApp. WhatsApp, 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 WhatsApp. Umesave aje mzee wako ndio nisiingie kwa your text? Nisiingie kwa chat zenu ambavyo ama hata umuongeangi na WhatsApp.
Mara moja moja wakati ameenda kazi mbali.
Umemsave aje ndio nisisome message zenu?
Nimemsave my love.
My love. Ndio huyu we my love. Si unaona namba yako iko hapa. Your wife amekusave my love. Sawa, hiyo hatutaangalia. Huyo mwingine naona ni Kim San. Kim San. Oh, Kim San, San, San. Ni kijana wako?
Eh.
Unakuanga na kijana anaitwa Kimani?
Eh.
Ehe, sawa sawa, hiyo sitaangalia. Ehe, naona Stella daughter. Naona mtu anaitwa Washi. Washi ni nani?
Washi? Huyo ni mama rafiki yangu, hata yeye anamjua.
Mzae ni wewe Washi, unajua Washi?
Washi namjua, namjua, namjua huyu.
Oh, so hakuna haja ya kuangalia. Sawa sawa. Lakini pia naweza confirm kama ni kitu private siwezi soma. Hakuna, by the way, ni mambo ya mama chama 200 per day. Sawa sawa, nimeona ni mambo ya chama. Ah, huyu hana chat zingine. Mama, huo uchat WhatsApp?
Hapana, siingiangi sana.
Ingine ni group, ni hii group inajiita Kamuiru Boys High School. Oh, kuna kijana anasomea Kamuiru?
Eh.
Aha. That is my former school, by the way, Kamuiru.
Okay.
Nilisomea huko.
Kuna kijana anasomea huko.
Yeah, inaonekana basi yeye ni sharp boy.
Sana.
Sababu huko hiyo ni shule ambayo inasomwa bila jokes. Kamuiru, sawa sawa. Nakumbuka mwalimu ambaye alikuwa anaitwa hapa, anaitwa Mr. Mathenge Deputy. We, kili sawa, asome na apite mtihani. Ako form?
Sasa hii ako form 3.
Oh, form 3. Sawa sawa. Mimi kwa simu ya mum sioni kitu WhatsApp. Acha ni search majina ambayo, acha ni search love. Kuna hata kuna no current search.
Hakuna.
Kuna anapenda kukuita majina kama gani mzee? Najua kuna ile majina ambayo labda hakuta sweetie. Anaweza kuwa anaitanga watu wengine hivyo. Niambie ni majina kama gani nijaribu kusearch.
Sijasikia hiyo ingine.
Wanakutaka tu babe.
Hiyo tu peke yake.
Love. No such sweetheart. Acha niingie messages pia. Unajua unapatanga sasa wakati mwingine Gen Z ndio wanapenda WhatsApp sana. Ndio, labda nyinyi mnatumia messages. Acha pia niangalie messages. Messages naona Mshwari, Airtel. Data offer. My love ulikuwa hiyo ni yako. Dota Karis Choma. Karis Choma ni nani?
Hapo ndio tunaenda kunywa supu.
Acha nione vile mnaambia kale. Ni kweli anamwambia mko na deni ya supu ya 80 na mzee alibeba mguu mmoja. Yote inakuja 240. Sawa. Sioni kitu kwa simu ya mama. Sioni kitu kwa simu ya mama kabisa.
Hakuna.
Hakuna kitu ambayo naona ni suspicious kwa simu ya mama. Mom, congratulations.
Asante.
Director, umemaliza ya mzee?
Niko done, niko done.
Sawa, nipe. Umeweka pia miezi 2? 3. Au 3? Sawa, asante. Mzee, acha tuangalie yako. Tunaanza na upande wa messages, si ndio? Hata naona mpya ni ya M-Pesa. Confirm you have sent. You have sent 8,000 to Scholastica. Lakini hiyo ni biashara yenu. Ama unajua hiyo biashara ni nini?
Scholastica.
Ametuma 8,000 hata ni 23 minutes ago.
23 minutes na nilikuwa ananiambia hana pesa.
Hai. Unaenda aje mzee? Sawa, acha kwanza tuingie kwa messages. Mambo itakuwa. Mimi naona Scholastica ashatuma pesa 8,000.
Scholastica ni nani na simjui?
Mzee, sema ambia Scholastica nani?
Hakuna pesa.
Asidia hii message. Scholastica Wanjiru. 23 minutes ago.
Scholastica ni nani?
Hiyo mimi sijui.
Hatujui. Sawa, tutajua tu mambo. Tutoke hapo, tuingie kwa messages. Messages ya kwanza ambayo unapatana nayo ni ya mtu ambaye umesema aje bibi yako?
Nimesave pin.
Queen.
Fin.
Vin. Bibi yako?
Eh. Anaitwa hivi.
Oh.
Namuita hivi.
Oh, sawa sawa. Vin.
Fin, eh.
Sawa. Naona
Fin ya roho, eh.
Na Skola ni nani? Unajua ina create awareness ya kwamba nimeona Scholastica alafu tena naona Skola.
Hii sijui.
Skola yake ni "I try to call you" na ni mingi. Alafu kiangalia Skola atuma "please call me" tupu. Unaona hizi zote ni Skola. Please call me. Please call me.
Wewe ni nani?
Ni nani ni simu yako mzee?
Na ni simu yako.
Umeanza kucheka?
Ni nani na ni simu yako?
Eh? Simu yako utuambie Skola ni nani?
Eh, ama uko na bibi mwingine na mimi sijui.
Sijui huyu.
Sawa, tuingie kwa upande wa WhatsApp. Naona Vin, nimeona amekusave, hiyo ni wewe.
Eh.
Naona kuna John Fundi. John Fundi ni nani?
Jamaa mwingine tunajenga na yeye.
Oh, sawa. Ehe. Mental Hardware, Mental Hardware. Nani amesave Mental Hardware? Ama ni hardware yenye unachukua vitu ama?
Hiyo sijui.
Mzee, bora
Hata ile mahali nachukuanga vitu sina namba ya hapo.
Na kwani kwa simu mbili?
Eh.
Hebu nipe hadi.
Iko na hii na hii ingine.
Si nipe basi kama hadi hii. Nipe hadi hii mzee. Niko zote mbili. Sawa. Niwekee pia hii.
Alikuwa na ingine.
Alikuwa na ingine sikuwa nimeiona hata imelia. Alafu pia the same number ambayo umesave Skola iko hapa kwa WhatsApp. Tuambie Skola ni nani mzee? Usitake mambo mingi, tuambie Skola ni nani ambaye umetumia 8000 na ambaye ni yeye huyu unaona WhatsApp.
Huyu
Before niingie kwa messages nisome.
Sababu naona kuna messages kadhaa.
Huyu simjui, iko namba yake.
Na si ni Skora ama mami, hebu soma hii jina.
Ndio huyu ndio umemtumia pesa 8000. Na unasema umjui na yeye ndio umemtumia. Kwani alitumiwa na nani? Kwani simu si ni yako? Ama mnatumiaga na nani?
Ah, acha nisome. Skora akasema, "Hi love you." Huyu akamwandikia na capital letter akamwambia hi, ile hi ya HY hi. Akamwambia, alafu huyu akaandika message nyingine akamwambia, "Tafadhali tunaweza ongea, hii mambo ya kuandika inanishinda."
Ndiye amemwambia.
Ni huyu amesema hivyo.
Ehe.
Skora akasema, "Niko mahali kuna kelele, hatuwezi ongea. Andika tu nitaelewa." Huyu akamwambia aje, sawa sawa, SWA SWA, hiyo ni sawa sawa. So akamwambia huyo dema akamwambia, "Ulisema aje kuhusu venye tuliongea?" Huyu akamwambia, "Ukifanya venye tuliagana na mimi nitatimiza kila kitu." Akamwambia Ni huyu ameandika hivyo.
Ni huyu ameandika.
Skora akamwambia
Kwa hivyo anajua kuandika message. Na unajifanya
Anaandika na capital letter, huyo anaandika na capital letter. Stella, huyo Skora akamwambia, "Nitatimiza, lakini naogopa unaweza niruka."
Haya.
Huyo akamwambia, eh? Sasa niletee pia. Huyo akamwambia, "Siwezi kosa kutimiza chenye nimekuambia, acha nikutumie picha yake." Akatuma si title deed ama
Ati title deed.
Akatuma picha title deed. Naona siwezi kosa ku hapa, akamtumia picha title deed. Huyu msichana akamwambia, "Na ni ukweli uko na shamba? Uko sure unaweza uza niende USA?" Mzee, hebu kiasi. Hebu kuja madam dakika moja. Mzee kaa hapo. Kuja madam hapo dakika moja. One minute, one minute.
Unajua hii maneno hata imenistua.
One minute. Mzee kaa hapo dakika moja. Hapa ni kama kuna kitu inaendelea mama. Juu huyu Stella, huyu Skora amemwambia, "Usikaribia hapa mzee, uko sure utatimiza?" Akamwambia siwezi kosa kutimiza, na akamtumia hiyo picha. Akamwambia na ni kweli uko nayo. Akamwambia huyo msichana akamuuliza, "Ushapata mnunuzi?" Mzee akamwambia, kwanza hapa aliongea na Kiingereza, "The buyer is ready."
Shamba ya nani sasa?
Si hii ni shamba, hii ni shamba.
Ehe. Hebu angalie vizuri kama ameuza.
Akamwambia, "Siwezi amini, labda unipatie nikae nayo mpaka siku huyo mnunuzi atafika, nikuwe third party, usinirushe nje." Huyo akamwambia, "Kesho uko area?" Skora akamwambia yes. Akamwambia nakuja nayo, nitakuja na hiyo nitakuja nayo na wewe be ready to do chenye tulisema. Skora akamwambia, "Kwa sasa sitaweza sababu niko kwenye mwezi wangu, labda after 3 days." Huyu akamwambia, "Mimi nitavumilia, lakini nitakuachia title ndio bibi asirukie aichukue aifiche." Hii message ni hiyo siku ingine akamwambia, we ni kama alishapotea tena, akamwambia hiyo title make sure umeweka vizuri mpaka tupate mnunuzi. Skora akamwambia niko nayo, wewe usijali. Title
Kwa hivyo title deed iko kwa Skora.
Ashachukua, shampe.
Ehe.
Vile naona.
Na huyu mzee anajifanyanga hapa hajui maneno.
Hebu muulize, hebu muulize, hebu muulize, hebu muulize, hebu muulize. Wewe. Wewe, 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 wewe.
Sasa wewe, hebu nikuulize. Eh? Unajifanyanga? Wewe ni kujifanya unajifanyanga wewe. Hiyo shamba, hiyo title deed na nimeona na umepea. Huyo Skora ni nani umepea?
Hapana, hapana.
Huyo Skora umepea ni nani?
Sikora. Huyo simujui.
Umujui na wewe ndio umepeana na simu ni yako.
Simujui.
Ati umujui?
Hata wewe umetanganywa ni huyu.
Nimetanganywa na huyu na message iko hapo. Si message iko kwa simu? Eh?
Hapana. Hapana, Sikora hapo.
Ah, si yako hapo na si yeye ndio umetumia title deed. Na title deed unampatia ati aende USA, anaenda USA kama mtoto wako ama kama bibi yako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na huyo Skora ni nani na mlipatania wapi na yeye?
Wewe simjui. Wewe simjui.
Umujui na yeye, na wewe ndiye mnachati na yeye? Kwani simu Kuna wewe, mimi ndio najua.
Wewe ndio najua.
Mimi title deed ulitoka kwa nyumba ukapeleka kwa Skora, unaniambia mimi ndio unajua?
Hapana, iko hapo kwa nyumba.
Ati iko kwa nyumba?
Eh.
Uko na uhakika iko kwa nyumba na imeonekana mpaka picha ulikuwa unaipiga picha kwa nini? Kwani wewe ni mzee una aina gani?
Iko hapo kwa nyumba.
Eh?
Iko hapo kwa nyumba.
Kwani wenye unaendelea kuzeeka ndio unaendelea kuwa mjinga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unapatia
Sasa wewe umetanganywa.
Nimetanganywa nini na iko hapo na iko kwa simu? Nimetanganywa nini?
Umetanganywa na ukasema hivi.
Nimedanganywa nini? Na ikasema nini?
Hiyo ni urongo.
Hiyo ni urongo ya nani?
Hiyo ni urongo.
Si title deed iko hapo.
Hata simu yangu.
Title hebu.
Sasa hiyo simu yangu haina hiyo vitu.
Haina hiyo vitu.
Hakuna. Hakuna hiyo vitu.
Hiyo vitu ni hii simu ni yake ama ni hii simu ni yako?
Eh.
Eh, na unasema hii na hizo vitu na si iko na wewe si umeona, hata wewe si umeona, si umeangalia ukaona.
Simu Simu yangu haina kitu hiyo.
Haina kitu hiyo kwani yani wewe unakana damu ikiwa kwa mdomo?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hebu nijue, wacha tu maneno Wacha ijulikane vizuri ati hiyo
Huyo amekutanganya. Amekwambia iko na ni urongo.
Wacha hiyo Skora apigiwe simu. Si Skora namba yake iko pale, wacha apigiwe simu. Ndio utajua mimi ni mgoroki unakaanga na yeye.
Wacha apigiwe Akikuja.
Yaani mimi nakuvumilia, navumilia, navumilia mashida, navumilia mashida, na wewe unachukua title deed unapelekea Skora. Kwa hivyo hata wakati naenda kazi unaniambia hujapata pesa unapelekanga kwa Skora.
Hapana.
Eh, unapelekanga kwa Skora.
Kazi inapotea.
Sasa utahama uende kwa Skora, nakwambia hivyo. Wacha hivyo unasema kazi imekosekana.
Kazi inapotea.
Inapotea, una pesa unapeleka kwa Skora.
Hakuna kazi.
Ikiwa unapeleka title deed, si hata pesa unapelekanga kwa Skora.
Hakuna.
Eh, unasema hakuna nini? Hakuna na iko. Haya wewe.
Umetanganywa.
Oh, nimetanganywa?
Eh.
Haya. Mwizi ni wa siku ngapi?
Amekutanganya.
40.
Amekutanganya.
Eh, leo ndio ilikuwa ya mwisho.
Amekutanganya.
Yaani mimi nakaa hapo kwa nyumba niking'ang'ana na watoto na mashida. Eh? Na wewe uko na mpango ya kando unapeleka pesa huko na matitle deed.
Amekutanganya.
Eh, napigia, hebu pigia huyo Skora. Eh, huyo Skora nataka kumjua.
Mzee, iko wapi?
Iko kwa nyumba.
Kwa nyumba wapi? Na mimi naona usha
Eh, na iko na Skora, nataka huyo Skora.
Hata mwambia akuwekee vizuri, aweke vizuri, bibi asijue.
Hapana. Iko kwa nyumba.
Mama muitishe nini? Muitishe vizuri tu pole pole. Akikataa wewe niambie, lazima atatoa.
Ah, mimi nataka hiyo, si nasema iko kwa nyumba na hakuna.
Iko.
Iko wapi? Hakuna title deed umepeana. Na hivyo umepeana title deed ndio hata pesa unapelekanga huko.
Kwa nyumba.
Wewe kuna wakati unakuanga na pesa unasemanga hujapata kibarua. Ukipata Umenyang'anywa pesa.
pesa.
Kumbe mwizi anakuanga Skora.
Hakuna nini.
Sasa umemfuatilishia title, umepelekea yeye.
Mzee, uko sure iko kwa nyumba?
Iko kwa nyumba.
Na tukienda kwa nyumba tuikose.
Eh.
Iko kwa nyumba.
Ikikosa kwa nyumba, Nataka nikuulize kitu mama.
Iwezi kosekana.
Hii shamba alikuoa akiwa nayo ama mumenunua?
Tumenunua na yeye.
No, Yeye hawezi kubaliwa mzee.
Hakuwa na kitu. Hiyo haiwezi kubalika.
Toa title deed tafadhali. Toa title deed. Nataka tuandamane moja kwa moja. Twendeni kwa hiyo nyumba saa hii. Twendeni, twendeni. Hata hakuna kitu kingine. Si umesema iko kwa nyumba? Twende tuandamane, twende.
Amka.
Ai.
Pesa. Twende, twende, amka twende.
Twende kwa nyumba.
Twende kwa nyumba.
Ikikosekana ndio utajua ujui.
Twende kwa nyumba.
Utajua ujui leo.
Unapatia msichana title deed ati unataka kumpeleka USA.
Eh.
Nimeona kila kitu mzee, hata kama ulikuwa umefuta hizo messages.
Na si msichana wake.
Ama Skora ni msichana wewe?
Eh, wa nani? Hapana, mimi sina msichana anaitwa Skora.
Sasa twendeni kwa nyumba director. Fanya nini? Twende.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV,